Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikiwa leo Mwenyezi Mungu ametufikisha ni siku nyingine, tuzungumzie faida ya swalatu nabii, faida ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna faida gani kumswalia Mtume? Mtu ambaye ikawa desturi yake kila siku akawa anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1575 au mara 2000 kwa siku ndani ya wiki moja, mtu huyu Mwenyezi Mungu anachohitaji Mwenyezi Mungu atampatia. Kama anahitaji riziki, ana shida riziki, Mwenyezi Mungu atampatia riziki hizo. Kama mtu huyu ana maradhi ambayo yanamsibu kwa muda mrefu, umezunguka huku na huku, haponi maradhi yale, anahangaika, anateseka maradhi, mtu anahangaika riziki hapati, anahangaika mimi bwana hela sipati, na kila nikifanya hiki hakipi, nimehangaika kila mahali. Swalatan nabii, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idadi mara 2000 kila siku ya Mungu, jitahidi asubuhi ama mchana ama jioni, muda wote utapata nafasi, soma hii swala nabii usiku, mswali ndani ya wiki moja ama zaidi ya wiki moja. Nzuri zaidi, fanya ndo maisha yako. Idadi ya chini ni 1575 au 1440 au mara 2000 au zaidi ya hapo. Ukifanya ukizidisha zaidi ya 2000 ni bora zaidi. Zaidi ya 7000, 8000 kama unaweza vyo idadi yote ambayo utakayoweza kumswalia Mtume, hutolalamika njaa. Kama una maradhi ambayo yameshindikana, umetibu na kutibu lakini hayatibiki maradhi hayo, una maradhi aina yoyote yale, vifungo imefungwa na kufungwa, vifunga vifunguki, fanya hivyo ndugu yangu, ndani ya wiki moja ama zaidi ya wiki moja. Fanya uradi wao kila siku. Ukitaka muone matokeo yake, jitahidi ndani ya wiki moja. Wiki haifiki, matokeo utayaona biidhnillahi taala. Utafanya hivyo ndani ya msala Mtume mara 1000, zaidi ya 2000 au mara 3000 au mara 1440 au 1575 kila siku. Ndani ya hizo siku 5 7 matokeo utayaona. Na ukishaona matokeo usiache kumswalia Mtume, endeleza. Zidi kumswalia Mtume, ibada kubwa sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa salama, tuzidi kumswalia Mtume. Kuna manufaa makubwa sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zidi kumswalia Mtume, matokeo utayaona, manufaa utayaona. Hapa duniani utapata manufaa na kesho akhera kuna manufaa, daraja kubwa sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.